Hayo mwalimu ameyazungumza kiufundi.
Ya kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika hapa Dar es Salaam salama kwa ajili ya mechi ya kesho dhidi ya Simba. Ya sisi kama wachezaji tumepokea maelekezo ya walimu kutokana na game plan ya mechi yetu ya kesho dhidi ya Simba ili tupate matokeo. Sisi kama wachezaji tunajua ubora wa Simba na tunacheza na timu ambayo ni mabingwa mara 4 mfululizo. Kwa hiyo ni timu ambayo sisi kama wachezaji ni umakini wa dakika zote za mchezo katika kuhakikisha tunapata matokeo. Kwa sababu tukisema tuchukulie poa tukaidharau, na tunajua wako bora, ni bora kuliko sisi, tunaamini hicho. Kwa hiyo tuwe makini ili tuweze kupata matokeo. Tukiingia bila discipline za mchezo tunaweza tukapoteza. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumeiweka akilini kwamba mechi ambayo ili tupate matokeo lazima tuwaheshimu, tucheze kwa nidhamu dakika zote za mchezo ili tupate matokeo mazuri.
Asante na karibu.
Kwa katika mpira haina hiyo takwimu kwamba timu fulani kwa sababu ilipata matokeo na timu fulani inaweza ikapata ushindi ama ikafanya vibaya. Kwa hiyo sisi tunaangalia malengo yetu, hatuiangalii Coastal Union, tunaangalia sisi game plan yetu ambayo tumejiandaa nayo ili tupate matokeo. Hilo ndo ambalo sisi lililotujia. Kwa mashabiki zetu wa Namungo watusapoti, ikiwezekana kesho waje uwanjani waje kutupa sapoti. Naamini hatutawaangusha, lakini pia kwa wale ambao wako mbali na wataweza kuwahi kuja uwanjani, basi walipie kifurushi cha Azam ili waweze kuangalia burudani. Naamini mpira unaweza ukawa mzuri zaidi inshallah. Ni hayo tu.